Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi tayyibin at-tahirin wa ummatihi afdalil umam wa sallim tasliman kathira ma dama lahu al-baqa. Amma ba'd. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wana Mizani, kama tulivyokushaeleza huko nyuma, imani ya Wahabi imeambatana na makosa mawili makubwa yanayochupa mpaka. Kosa la kwanza ni kuwakufurisha Waislamu wote wasiofuata Uwahabi, na la pili ni matumizi ya nguvu katika kuwalazimisha watu kufuata yale wanayoyataka wao. Katika makala ya leo tutazungumzia namna Sheikh Muhammad bin Abdul Wahabi mwenyewe alivyoamuru kuuliwa kwa mtawala wa Uyaina, mahala yeye mwenyewe alipozaliwa, na visa vingine chungu mzima vya wafuasi wake kuendelea na mauaji ya Waislamu wenzao katika miji mbalimbali baada ya yeye mwenyewe kufa kwake. Sheikh Muhammad Abdul Wahabi alimkufurisha mtawala wa nchi ya Uyaina aliyeitwa Uthman bin Muammar na kisha kuamuru wafuasi wake wamuue. Katika kitabu Tarikh Najd ukurasa wa 97, mwanahistoria Sheikh Hussein bin Ghannami amepata maandishi kutoka katika vitabu katika rasaili vilivyokuwa ikiitwa rasaili za Muhammad Abdul Wahhabi. Manake vitabu vyake vilikuwa ni vidogo vidogo sana kwa kiasi kwamba vilikuwa vikiitwa ni rasaili, ni makala, kwamba yakulu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi inna Uthman bin Muammar hakimu baladi Uyaina mushrikun kafiru falamma tahaqqaqa almuslimuna min dhalika taahadu ala qatlihi ba'da intihaihi min salati aljum'a wa qatalnahu wa huwa fi musallahu bil masjid fi Rajab. Kwamba imekuja katika ukurasa wa 97 wa kitabu cha Tarehe Najdi kama alivyonakili Sheikh Hussein bin Ghannam kutoka baadhi ya maandishi ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi akisema, amesema Muhammad bin Abdul Wahhabi kuwa hakika mtawala wa Uyaina ni mushriki na ni kafiri. Walipojiridhisha Waislamu kwa hayo, wakapanga mauaji yake yafanyike mara tu baada ya kumaliza swala ya Ijumaa. Tukamuua hali ya kuwa yeye akiwa bado amekaa katika sehemu ya kusalia msikitini, na wakati huo ilikuwa ni mwezi wa Rajabu mwaka 1163 Hijiria. Kisha Sheikh Hussein bin Ghannami akaendelea kusema, hivi ndivyo mawahabi walivyoendelea kuwaua Waislamu misikitini siku za Ijumaa, kwa maana si tu kuwa walimuua kiongozi huo ikawa ndio basi, la, bali waliendelea kuua wafuasi wake kila walipowakuta. Suala la kuzingatia hapa ni kuwa huyu alikuwa ni mtawala wa nchi ambayo ilikuwa na taratibu zake kamili na vyombo vyake vinavyohusika kama mahakama na vyombo vya ulinzi. Lakini kwa bahati mbaya Muhammad Abdul Wahhabi alimhukumu kienyeji bila kufuata taratibu ambazo zinahusika, na ikapitishwa hukumu, yeye anayehukumiwa hana taarifa, na akauawa ghafla akiwa yuko ndani ya msikiti. Kitendo hiki ni hakimu katika desturi ya Uislamu. Jambo la pili, katika Uislamu adhabu ya kifo pia inatambulika. Mtu anapotuhumiwa kufanya kosa ni lazima afikishwe mbele ya kadhi na kupata fursa ya kujitetea kabla ya mahakama kutoa uamuzi. Kilichofanywa na wauaji hawa waliotumwa na Muhammad Abdul Wahhabi ndicho kinachoendelea hadi hii leo na wafuasi wake. Wanajivika mabomu, wanalipua ndege, majengo na kuua watu wasiokuwa na hatia, jambo ambalo ni kinyume kabisa na maamrisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa mujibu wa Uislamu, ikiwa nchi inatawaliwa kwa sharia, yani kwa desturi za Kiislamu, mtu anapopatikana na hatia ya kuritadi, yani akaacha dini, kadhi atampa muda wa kutubia kwa maana ya kurudi katika dini. Ibn Taymiyyah ambaye ni marejeo makubwa ya wanazuoni wa Kiwahabi, katika hukumu hii ya kumhukumu mtu kafiri, yeye na Sufyanu Thauri radhiallahu anhuma wanasema mwenye kuritadi hauliwi mara tu baada ya kuthibiti kosa lake, bali hupewa muda wa kutubu na kurejea katika dini. Mauaji ya mtawala wa Uyaina ni mauaji yasiyokubalika kisheria na yalikuwa mauaji ya kigaidi, wala hayakutokana na sheria wala dasturi za Uislamu. Hata hivyo, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi hakuishia kwa mtawala huyo peke yake, bali alikusudia pia kumuua kaka yake aliyeitwa Sheikh Suleiman bin Abdul Wahhab.
Sasa alipoona yeye Sheikh Suleiman kuwa mdogo wake haelekei kubadilika kutokana na mienendo aliyoizusha, licha ya kumpa nasaha yeye pamoja na mzazi wake, yani baba yake, aliamua kuhama Deria na kukimbilia Madina kwa hofu ya mdogo wake kuwa angeweza kupanga taratibu za kumuua. Imeandikwa kuwa watu waliokuwa wakipinga Uwahabi walikuwa wakiuawa kwa hoja tofauti. Wapo waliouliwa bila kificho, lakini wapo walioonekana kuwa na uzito fulani walitumwa watu kwa siri ili kuwaua. Ilipangwa Sheikh Suleiman bin Abdul Wahabi akauliwe msikitini. Mtu mmoja ambaye alifahamika kuwa na tatizo la akili, ambapo mtu huyo aliingia msikitini na kumkuta Sheikh Suleiman bin Abdul Wahabi yumo ndani ya msikiti. Sheikh alipomuona mtu huyo akimfuata msikitini akiwa na panga mkononi, alifahamu kuwa alikuja kwa nia ya kutaka kumuua. Lakini kabla Sheikh Suleiman hajasimama kujiandaa kwa lolote lile, muuaji yule aliutupa upanga wake mbali na kumtaka Sheikh Suleiman asiwe na hofu juu ya usalama wa maisha yake. Baadhi ya waandishi na mashehe wamelifasiri tukio hilo walikuwa ni katika karama za shekhe huyu kutokana na hali ya uchamungu wake. Mbali na hayo, mauaji ya kikatili yaliendelea hata baada ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab mwenyewe kufariki. Wafuasi wake waliendelea kuua. Al-Alama Sayyid Ahmed bin Zaini Dahlani, mwanachuoni maarufu na mufti wa Maka katika zama zake, ameandika matukio makubwa ya aibu na ya kuhuzunisha aliyotenda Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi na wafuasi wake, kitabu alichokiita Fitnatul Wahabiyya. Na hapa nitatoa baadhi ya maelezo yanayohusiana na visa tofauti ikiwemo ndani yake mauaji kama alivyoandika Said Ahmed bin Zaini Dahlani. Aliamuru kitabu kinachoitwa Dalailul Khairat. Kipo kitabu cha swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura mbalimbali kimeandikwa ndani yake. Aliamuru kitabu hicho kichomwe moto, na mtu aliyepatikana na kitabu hicho alihesabiwa kuwa ni mshirikina na alihukumiwa kufa. Alikataza watu wasimswalie Mtume kwa pamoja kila baada ya swala, wala kufanya nyiradi na dua kwa pamoja. La pili hilo. La tatu, alikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asiswaliwe wakati wa adhana wala wakati wa kupanda imamu kwenye mimbari. Mlemavu mmoja, mtu mwenye ulemavu wa macho ambaye hakuacha kumswalia Mtume baada ya kutoa adhana, alipofikishwa mbele ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi aliamuru auawe mara moja. Kitendo cha kuuawa kwa mtoa adhana huyu ni kitendo ambacho kilikuwa ni batili, wala hukumu haikuwa stahili wala haikuwa ya haki. Na hii ni kwa sababu katika dini ya Kiislamu mtu anayetoa adhana, baada ya adhana ni sunna kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na upo ushahidi wa kuthibitisha hayo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, idha sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya, mtakaposikia adhana inatolewa basi na ninyi fuateni kila neno atakalosema yule anayeadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, na unamfuatisha vile atakavyosema Allahu akbar, Allahu akbar, thumma sallu alayya, kisha niswalieni. Hadithi hii inapatikana katika Sahihi Muslim hadithi namba 384 na inapatikana katika Sunan Abu Daud hadithi namba 525. Lakini vile vile ipo hadithi nyingine ambayo hiyo inatoka katika Sahihi Muslim na vile vile Bukhari ameipokea. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashar thumma salu llaha lilwasila fa innaha manzilatu fil janna la yanbaghi illa li'abdi min ibadillah wa arju an akuna ana hu faman sa'ala lilwasila halat lahu shafa'a. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisikia muadhini anaadhini, sema kile anachosema yeye, na kisha baada ya adhana kwisha niswalieni, anasema Mtume, basi niswalieni mimi itakapomalizika adhana. Fa innahu man salla alayya, yule atakayeniswalia mara moja, sallallahu alayhi biha ashar, Mwenyezi Mungu atamlipa mara 10 ya swala moja atakayofanya. Thumma sallallahu lilwasila, kisha niombeeni daraja ya wasila. Fa innaha manzilatu fil janna, hiyo wasila ni daraja kubwa itakayokuwa na eneo maalum katika pepo. La yanbaghi illa liabdi min ibadillah, Hastahili nafasi hiyo mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wa arju an akuna anahu, na natarajia kuwa mimi ndio nitakayekuwa mwenye daraja hiyo. Faman saala lilwasila, yule atakayeniombea wasila kwa Mwenyezi Mungu, halat lahu shafaa, anastahiki kupata uombezi. Hadithi hiyo ameipokea vile vile Imamu Muslim katika nambari 384 na vile vile Imamu Bukhari ameipokea hadithi hiyo hiyo. Namba 4, alikataza Muhammad Abdul Wahhab aliwakataza watu kukusanyika kwa ajili ya kusoma maulidi kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namba 5, alikataza kufunga safari kwenda Madina kwa ajili ya kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akasema kufanya hivyo ni jambo lililokuwa la haramu. Namba 6, alikataza kuomba dua mbele ya kaburi na kwamba kufanya hivyo ni shirki. Halikadhalika alihukumu kwa kusema kuwa mtu yoyote atakayesema ya Rasulullah au akaomba msaada wa dua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa Mtume ameshakufa, basi mtu huyo atakuwa ni kafiri. Saba, katika mji wa Ahsa Muhammad Abdul Wahhab aliamuru kuvunjwa kwa makaburi yote ya mawalii na watu wazito, waumini na mashehe, na aliamuru sehemu hiyo ya makaburi igeuzwe kuwa ni sehemu ya kuendea choo. Aligeuza makaburi ya mawalii kuwa ni watu waende kufanya haja juu ya makaburi yao. Namba 8, mnamo mwaka 1187 Hijiria, mawahabi waliuvamia mji wa Riyadh na kuuteka. Utekaji huo uliambatana na mauaji. Katika uvamizi huo, Mfalme Ibn Dawasi aliuawa ndani ya msikiti. Tukio la tisa, katika mwaka 1215 1216 Hijiria, wafuasi wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab walivamia Iraq na kusababisha hasara ya kutisha na vifo vingi. Watu wanaokisiwa kufikia 5,000 waliuawa. Watu wanaokisiwa kufikia 5,000 mpaka 20,000 walikufa katika mji wa Karbala. Katika mwaka 1218 Hijiria, mawahabi waliuteka mji wa Maka na huko wakauzingira mji na kuzuia njia za kupata chakula, hali iliyowalazimisha watu wa Maka kula nyama ya mbwa. Sharifu Ghalib ambaye alikuwa ni mtawala wakati huo akalazimika kufanya nao sulhu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wake. Kituko cha 11, Muhammad Abdul Wahhabi kwa amri yake aliwaua mamia ya wanavyuoni wa Kiislamu waliopinga itikadi yake, akidai kuwa mauaji hayo ni katika kuitakasa dini na kuhifadhi misingi yake na kuwaondoa watu katika maovu ya shirki. Mwaka 1227 Hijiria mfunguo pili, wafuasi wake waliuvamia kijeshi mji wa Taif na waliwaua watu kila walipowakuta, wake kwa waume na watoto, na hao wote walikuwa ni Waislamu. Wachache waliosalimika walitoswa nje ya mji katika bonde la Waji na kuwaacha huko wakiwa uchi bila nguo, watoto na wazazi wao, watu na wakwe zao, tena wakati wa baridi kali. Wakavitupa vitabu mbalimbali vya dini ikiwa ni pamoja na Qur'ani na vitabu vya fiqh na kadhalika. Hapana ruhusa mtu yoyote kuokota. Baada ya kufanya hayo, wakabomoa nyumba zao na kupora mali zao na mji ukageuka kuwa mahame. Katika mwaka 1922 mwezi wa Ramadhani tarehe 29, mawahabi waliwaua Waislamu 3790 katika kitongoji cha Shaiba. Katika jimbo la Jelba waliwaua Waislamu 140 katika ukoo wa Aslam katika kabila la Shamri. Mawahabi waliwaua Waislamu 513 wa kabila la Izzati. Katika mauaji ya Ummu Gharamil, mawahabi waliwaua Waislamu wapatao 411. Katika jimbo la Ghutat, mawahabi waliwaua Waislamu 375 na wakamuua pia kiongozi wao Habkani Saliti. Mauaji mengine makubwa ni yale ambayo mawahabi waliwaua Waislamu waliofikia 40,000 wafuasi wa Sharifu Hussein bin Ali aliyekuwa mtawala wa Makka. Mawahabi waliwaua Waislamu 15,000 katika jimbo la Taif wakiwa ni pamoja na watoto na vikongwe. Katika kuzingira kwao mji wa Taif waliwaua askari Waislamu wa Sharifu Ali bin Hussein wapatao 2800. Katika tukio jingine la mauaji waliopitisha katika majimbo tofauti, Wahabi waliwaua Waislamu wapatao 27,000 katika njia tofauti na mbaya za utesaji. Katika vita vyao na watu wa kabila la Washamri waliwaua Waislamu zaidi ya 10,000 katika vita vya Waqid na Jathmia.
Katika vita vilivyokuwa vya ukatili mkubwa, mawahabi waliwaua Waislamu na watu wengine wapatao 50,000 katika mji wa Tanuma. Mawahabi waliwaua Waislamu 1200 kutoka Yemen katika jangwa la Tanuma waliokuwa wamekusudia kwenda hija. Mawahabi waliwaua pia Waislamu 7,000 katika kabila la Bani Malik katika jangwa lao mjini Taif na wakavivunja vitongoji 70. Sababu ya mauaji hayo ni kwamba wanamgambo wa Kiwahabi walipotaka kuwabaka wanawake wa Kibani Malik, shekhe wao aliyeitwa Abdullah bin Fadhil alionyesha karama zake na mawahabi wakashindwa kuwafanyia wake zao na wadada zao mabaya walioyakusudia. Katika mwaka 1953 mawahabi waliwaua Waarabu Waislamu wapatao 1520 wa kabila la Raith katika mlima wa Kahri kusini mwa Hijazi. Mauaji ya Waislamu zaidi ya 1000 yalifanywa na mawahabi katika Kuwait. Vita hivi ni vita maarufu sana kwa jina la vita vya wazi. Mawahabi pia waliwaua zaidi ya Waislamu 5,000 wa jamii ya Mutairi na Utaib katika mauaji ya Salbat na katika mauaji ya Ummu Radha na kuwaua mashehe akiwemo Sheikh Faisal Dawashi na Sultani bin Bajati. Baada ya mapinduzi ya Bin Rifadi, mawahabi waliwaua Waislamu zaidi ya 7,000 wa kabila la Hawilati, Bani Atiya na Juhaina, na maelfu ya watu wakakimbia na kuacha makazi yao. Mnamo mwaka 1801 hadi 1802 walivamia na kuiteka miji mitukufu kwa upande wa Mashia ya Karbala na Najaf katika Iraq. Wakafanya mauaji ya kutisha katika makazi ya waumini kuanzia misikitini, sokoni na majumbani, ikiwa ni pamoja na kuharibu majengo katika makaburi ya Sayyidina Hussein bin Ali, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baba yake Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, mkwewe na ndugu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha, mnamo tarehe 22 Aprili mwaka huo huo 1802 muwafaka na tarehe 18 Dhulhijja mwaka 1216 Hijiria, vikundi vya wanamgambo wa Kiwahabi vilishambulia mji wa Karbala, siku ambayo iliambatana na Idi ya Al-Ghadir inayosherehekewa na Mashia, na idadi kubwa ya watu katika mji wa Najaf walikuwa wamesimama katika vitongoji mbalimbali kwa ajili ya hafla hiyo, wakati washambuliaji wa Kiwahabi walipoingia, na kwa sauti zao zilikuwa zikivuma zikinadi kwa kushajishiana kutekeleza mauaji ya eti kuua washirikina. Inajulikana wazi kuwa Mashia si chochote na si lolote mbele ya Mawahabi. Mashia, Maibadhi, Masuni wote ni makafiri. Wakaanza kuua watu wote waliowakuta njiani, wakiwemo wazee, wanawake na watoto, wakiwatoa watu majumbani bila kubagua, na kisha wakaanza kuwachinja. Waliharibu kwa kuvunja makuba kwenye kaburi ya Sayyidina Hussein bin Ali radhiallahu anhu, wakapora vitu vya thamani walivyoweza kubeba, vitu ambavyo vililetwa hapo na shakhsia mbalimbali wanaofanya ziara kuwazuru jamaa hao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwemo watu maarufu na wakuu wa ufalme wa Uajemi. Walichukua katika maktaba vitabu na kuvichoma moto, ikiwemo misahafu ya Qur'ani tukufu, yakiwemo mapambo yaliyowekwa kwenye kuta. Pia waliondoka na dhahabu kwenye dari, taa na mazulia ya kifahari, na kuchukua milango na kisha kutokomea nayo. Zaidi ya hayo, karibu watu 50 waliuliwa karibu na kaburi la Saidina Hussein na wengine 500 pia waliuawa nje ya kaburi hilo. Lakini pia katika viunga vya mji wenyewe waliovamia walifanya uharibifu mkubwa, ufisadi na uporaji, na waliwaua bila huruma wote waliofika kwenye maeneo walipokuwa wakifanyia uporaji wao. Kila mtaa waliopita hapana nyumba iliyosalimika. Hawakuwa na huruma kwa wazee, watoto, wanawake wala vikongwe. Hii ni katika hali ambayo wanahistoria wamehitilafiana juu ya makadirio ya waliohasiriwa ama kuuawa, ambapo baadhi wanasema watu ni 5,000 waliouawa na wengine wanasema waliua zaidi ya watu 8,000. Hayo ni kama alivyosema mwanahistoria Yasin Al-Amri katika kitabu chake alichokiita Gharaibul Athar fi Hawadithi Rubu'i Karni Thalitha Ashar. Yameandikwa maneno hayo katika kitabu hicho. Baada ya kuelewa hayo, kila mmoja wetu ana nafasi sasa ya kujiuliza, kabla ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi kuja na kutenda hayo kama tulivyoyaeleza, ni nani katika Waislamu na ni nani katika mawahabi anayemkumbuka imamu mwingine, shekhe yoyote maarufu katika viongozi wa dini ya Kiislamu aliyefanya matendo kama haya, kukufurisha Waislamu wasiokubaliana na maoni yake, Kuchinja Waislamu kama walivyofanya mawahabi na kama wanavyoendelea kufanya. Ni nani katika kundi la mawahabi anayeweza akaleta dalili ya ushahidi japo ya mtu mmoja tu ambaye huyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake moja katika siku waliamuru kuuawa kwa mtu ambaye yeye hakutaka kuingia katika dini ya Kiislamu? Basi utakapokuwa umekosa jibu kwamba hakuna mahala popote katika Uislamu panapofundisha kuua watu, kuwalazimisha watu kuamini, na ukabaki kuwa wewe ni katika kikundi cha mawahabi ambao itikadi yake inawatazama watu wote wasiokuwa wao kuwa ni makafiri na wanastahili kuuawa, ufahamu kwamba dini hiyo ni tofauti na dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ikraha fi dini, hakuna kulazimisha watu kwenye dini. Hakuna nguvu zinazoweza kuingiza imani katika moyo wa mtu. Unaweza kumlazimisha kondoo kuyafikia maji, lakini huwezi kumlazimisha kunywa. Kwa hiyo kitendo au taratibu au imani ya Kiwahabi kwamba wale ambao hawakubaliani na anayosema Muhammad Abdul Wahabi ni makafiri, wanastahili kuuawa, si imani ya Uislamu. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tuwe na moyo laini wa kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujiepushe na mihemko ya kulazimisha watu kufuata mnavyotaka. Tunaona katika TV yetu hii kuna matusi chungu mzima ya mawahabi, na ukitazama yale matusi wanayoandika yaonyesha kwamba hata hawasikilizi kinachosema. Tunataja vitabu vyote tunavyotoa maelezo haya, lakini wao hawataki. Wanataka matusi tu, kwa sababu ndio dini yao inavyowafundisha. Hiyo sio dini ya haki, jiepushe nayo. Dini ya Kiislamu inalaani vikali sana mtu kwenda kumdhuru mtu kwa kumuua. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 4 aya 93, waman yaqtul mu'mina muta'ammida fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Yule atakayemuua mu'min kwa makusudi, kachukua panga akaenda kamuua mtu ambaye hakuhukumiwa, wala yeye si serikali wala yeye si mahakama, atakayeua mtu kwa kukusudia, malipo yake ni moto wa Jahannam. Ataishi humo katika moto wa Jahannam, atadumu kuishi humo, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemghadhibikia, lakini vile vile amelaaniwa. Wa a'adda lahu adhaban adhima, Mwenyezi Mungu amemwandalia adhabu iliyokuwa nzito. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tujiepushe na mihemko ya kiwahabi ambayo inawatazama Waislamu wote wasiokuwa kama wao kuwa ni makafiri na wasiostahili. Ni lazima kuwe na hali ya uvumilivu na kufuata mafundisho ambayo yanatutaka kuvumiliana katika hitilafu. Hitilafu haziwezi kukosekana, zipo, lakini hakuna mtu ambaye ana haki ya kumlazimisha mtu na wala kuchukua panga kumwaga damu ya mwenzie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.